Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin khairin nas ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha iliyo kubwa tukafika mahali ambapo waumini Waislamu wamekusanyika hapa Tabora katika Almadrasatul Watania kwa sababu ya dua. Ni jambo zuri sana na ni jambo kubwa sana na ni jambo la faida kubwa sana katika binadamu. Kama mlivyoelezewa kuwa huwa tutakuwa na muhadhara tutakapokurudi kutoka safari yetu ya Kigoma. Leo ni bahati mzuri tumekuja tumepata mkusanyiko wa dua. Na kwa kuwa mkusanyiko huu una kabuli, kwa kuwa hata wale ndugu zetu wasio Waislamu wanakuja na wanaomba na wanaombewa na wanapata yale matlaba yao na ile haja yao. Na katika kabuli inayopatikana katika dua yenu ni kupata ndugu zetu hawa ambao wasiokuwa Waislamu wanasilimu. Ikiwa kuanzia asubuhi mpaka sasa wamesilimu 4, inshallah ikifika dhuhuri wataongezeka tena 6, watakuwa ni 10 na zaidi. Na tuomba kila ikifanywa ni dua tupate ndugu zetu waingie katika dini ya Uislamu, na sisi tuombee kwa kuwa na wao waingie katika dini ya Uislamu. Ad-du'a silahul mu'min. Ad-du'a yanfa'u bima yanzil wa bima lam yanzil. Dua ndo silaha, silaha yako. Wajua dua ina kazi mbili, ndo silaha ya kupiga na ndo silaha ya kujikinga. Dua ni ijabi na salabi, positive na negative. Yani inakufaa kupiga na inakufaa kujikinga. Ile silaha si lazima ipige tu, kule kujikinga na silaha pia ni silaha. Ukijikinga kuna kitu kinaitwa ngao. Ngao ni kitu ambacho kwamba kinashikwa mtu kama ni upanga au usimpige. Kuna nyingine inakuwa ni prophet anavaa katika mwili wake ile rasasi isimpate. Kuna nyingine katika kioo cha gari ikipigwa ile rasasi haingii katika kile kioo. Kwa hivyo dua ndio ile rasasi, dua ndio kile kioo, dua ndio upanga, dua ndio ile ngao, dua ndio ile prophet ile ambayo kama rasasi sikupige na ndio rasasi yenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Qul ma yaba rabbi laula duakum. Yani MWENYEZI MUNGU hawajali kama si dua zenu. Dua ndio zinazosaidia sisi, tunaishi kwa dua. Ndio utaona mitume wote wameomba dua, hakuna hata mtume mmoja asokuwa na dua. Ndio utaona ile Qur'ani yenyewe, Qur'ani yote ni dua. Utaona nyingine hakuna dua lakini ni dua. Kama qul Allahu ahad, dua iko wapi? Lakini ni dua. Tabbat yada abi lahabin, iko wapi dua? Lakini ni dua. Khudhil Qur'ana ma shita liman shita, tukua Qur'ani sura yoyote kwa jambo lolote unalolitaka. Huu ni mkusanyiko, ni mkusanyiko mkubwa. La tatami ummati ala dhalala, ummati wangu wakusanyiki katika upotevu. Na wanazuoni wakwambia hawakusanyiki watu 40 ila mmoja atakuwa ni katika mawalii wa MWENYEZI MUNGU. Kila 40 ni wali. Sasa hapa kuna 40 ngapi? Kuna mawali wangapi hapa? Kuna kabuli ngapi? Alhamdulillah, idadi hii hatuna haja kusoma mara ngapi, lakini tukisoma mara moja moja utosha. Maana idadi hii tukiangalia inaweza kufika ikiwa 700 800. Ama zafika ngapi ustaz? Mashaallah. 2000. Inaweza kufika ngapi? Basi kabuli tu. Maana dua ikihesabu kubwa ni 1000. Kwa hivyo zina 2000 imepita. Kwa hiyo mkisoma mara moja tu dua utosha. Na najua mna dua zenu.
Mnazosoma za ada na maji yako hapo na anaombewa na inapita kabuli, lakini tutatoa na dua zetu ambao mtakuwa mkiongezea kwa sababu ya matatizo yenu na mashakil. Bila shaka hamngelikuja hapa, kila mtu ana nini? Kila mtu ana matatizo, kila mtu ana shida. Na ndio dunia, dunia ni hivi. Ikiwa mitume wenyewe alikuwa na matatizo na shida, takuwa sisi mitume wote hizo dua mitume muomba kwa sababu nini? Kama alikuwa shida. Wengine muomba shida, wengine wataka mambo. Nabii Suleiman, Rabbi habli mulkan la baqi lahadin min ba'd, nipe ufalme ambao kwamba hautopatikana. Kwa hivyo katika dua jambo lolote, adua huwa ibada, zile dua ni ibada. Na ile dua wanazuoni kwambia lao umeomba dua ukujibishwa, basi furahi, kwa sababu siku ya kiyama utakwenda kupewa. Ndio leo mmoja akasema, nikiomba dua nikijibishwa na furahi mara moja, kama sikujibishwa na furahi mara 10. Akijibishwa afurahi mara moja, hakujibishwa mara 10. Akauliza kwa nini? Akasema nikijibishwa manake ni lile ninalotaka mimi nimepata, kama sikujibishwa manake Mungu hakulitaka linalolitaka mimi, ndio halikuwa. Mungu hakupendelea, na Mungu ajua zaidi, ajua huyu nikimpa hili. Kuna wengine hawafai zile dua kuwapata. Mungu, kuna wengine dua haziwafai, zikiwapata ni madhara, kama ule Thalaba. Thalaba ilimghuri ni ile dua aliombewa na Mtume. Aliombewa na Mtume. Tukimalizia kisa kimoja cha dua, lakini mwanzo tuambia Ustadh Said na mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Jumanne, dua mtakazosoma msisahau kusoma Alam Nashrah, Inna Anzalnahu, Wal Asri, Alam Tara, Lilafi na Inna Atainaka, mpaka Alhamdu na Ayatul Kursi na swala ya Mtume. Hizi msisahau, sababu hizi ni sura zimekusanya kila kitu. Ukisoma mara 41 tu zote hizi haja zako zote utapata. Haja na 2000 2000. Hizi zisaulikane. Alam Nashrah, Inna Anzalnahu, Wal Asri, Alam Tara, Lilafi, Inna Atainaka, Qul ya kafiruna, Idha jaa nasrullahi, Tabbat yada, Qul huwallahu, Qul a'udhu, Qul a'udhu, Alhamdu, Ayatul Kursi. Hizi msisahau. Na wale wasio Waislamu wasome na tuombee Mwenyezi Mungu awape hidayah waingie katika Uislamu, waingie ili tuwe ndugu zetu, tuingie na wao peponi pamoja. Huu ndio Uislamu, hii ndio dini ambayo maombi ambayo anaombewa. Wakati mmoja, kimalizia kisa kimoja cha Nabii Musa. Nabii Musa alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu kila siku. Sasa kuna baba moja ilikuwa anaenda kuvua samaki baharini. Yule bwana akivua samaki au kwenye mto, kila akivua samaki anapata samaki wawili. Akaenda asubuhi, akaenda jioni, akaenda usiku, akaenda alfajiri, atakapokwenda hazidishi watatu. Samaki ni wawili tu. Na yeye ana mke, ana family. Basi samaki moja afanya mboga, samaki mwingine anamuuza, ananunua unga, anapika chakula. Akauendelea, uendelea, uendelea. Akasema sisi siku zote tutakuwa samaki wawili, atupate watatu. Badala shukuru. Je, wengine waenda baharini kwenye mto apate hata samaki mmoja. Yeye ni haba kwa wawili. Mke wake akamwambia, hebu mwambie Nabii Musa atuombee, Nga samaki wazidi, tupate akiba, tujenge, tuozeshe, tufanye hivi, tununue kipando hichi. Yule baba akamwambia Nabii Musa, ukienda kwa Mwenyezi Mungu, Nabii Musa kalimullah, mwambie Mungu ametusahau sisi, bajeti yetu, ekonomi yetu, uchumi wetu, samaki wawili tu, hawaongezeki hata watatu. Nabii Musa akaenda akaonana na Mwenyezi Mungu, akazungumza mazungumzo yake na Mwenyezi Mungu, ze salamu akasahau. Unajua salamu ni amana. Akasahau kufanya nini? Kuzitoa. Alipomaliza enda zake, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, wewe umepa salamu zangu, mbona hujanipa? Nabii Musa, ya Rabbi. Yule bwana akamwambia, Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, kweli ya Rabbi, nimepa salamu nimesahau. Ha, salamu zipi? Nabii Mwenyezi Mungu ashajua yala musirafa. Akamwambia mtu fulani. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, mtu fulani alikwambia uje kwangu kuonana na mimi ukizungumza, mwambie nimemsahau na mpa samaki wawili, simuongezei. Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi najua maana ya kumpa samaki wawili. Mimi najua maana ya kumpa samaki wawili, najua ndo kheri yake.
Lakini kama ataka zaidi tampa, kisha taona ule mwisho wake. Wewe Nabii Musa, hapo karibu yako kuna mti. Mti wenyewe una majani. Angalia, chukua majani matatu, lakini angalia yaliyokauka. Ukishakuchukua mpelekee, na yapeleke nyumbani, mpelekee huyo bwana. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, hapo kuna mti, chukua majani matatu uyapeleke wapi? Umpeleke nyumbani, umpelekee yule bwana. Umwambie Mwenyezi Mungu amekubali dua yako, amekubali maombi yako, sasa amekuletea haya majani, ni kama kitetezo. Kitetezo mnaita nini huko? Kile cha kutia ubani.
Kitezo.
Kitezo, mnapunguza te moja eh? Si kitetezo, ni kitezo. Hichi pia ni muhimu kutia ule ubani, kwa sababu ule ubani unavuta malaika, na malaika akija anaitikia amin, na ule moshi wake unafika mpaka mbinguni, na ule ubani unafukuza mashetani na majini. Ubani wa moto ule. Nyuma sio ubani wa Maka eh? Haya, ubani wa Maka. Kwa hivyo ubani wa Maka ukiomba dua ni uzuri uweke kitezo na ubani wa Maka, ili ule moshi unavuta malaika unafukuza mashetani, ule moshi unafika mpaka mbinguni. Akamwambia huyu atukue kitezo, kisha mwambie huyu bwana haya majani atukue kitezo, na baada ya kutukua kitezo atie jani moja, aombe lolote, aombe chochote, aombe yote, aombe atakalo atapata. Maana madamu ule moshi utakapokuenea malaika wataitikia amini, aombe chochote, lolote, chochote. Nabii Musa akamwendea yule bwana ule mwenye kuvua samaki wawili, kushika samaki wawili, akamwambia Mwenyezi Mungu amekubali ombi lako, amekwambia haya majani matatu ndio ombi lako lolote, ukitaka tia jani moja uombe utapata, ukitia la pili utaomba utapata, ukitia la tatu utaomba utapata. Basi ule baba alifurahi sana, akaona umasikini kwaheri. Umasikini maana jani ataomba analotaka. Wewe waambie ombe unachotaka hapa, utaomba nini? Eh? Moja tu, wanawake ataomba moja tu, hataomba mume wangu awe mke mwingine, hilo hawaombi. Lakini mwingine yote ataomba. Ama sio mtaomba hilo. Nani ataomba hilo mume wangu apate mke mwingine? Nani uko tayari? Mko tayari amuko? Ndio hata yule mama mmoja alikuwa mgonjwa, kisu kinaleta kiswa, aka mume wake akamwambia basi mimi nitakusomea Qur'ani, nitakusomea ruqya. Ule mume akachagua kusoma Sura Nisa. Soma Sura Nisa mwanzo mwanzo pale, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, yani oa kutokana na wanawake wawili, watatu, wanne. Hasa ule mama, ule mke uko kitandani anaumwa kweli kweli, ule mume akifungua mswahafu alifungua Sura Nisa, kaanza ya ayuha nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha wa zawjaha batha minhuma rijalan kathira. Akafika fankihu ma taba lakum minan nisaa, oweni kutokana ile kwa uzuri ya wanawake mathna wawili wa basi aliposikia hiyo, ule mama ule mke pale pale aliinuka, aliruka, alipoa kwa mzima, akamasha kwa mzima, usiendelee tena mbele hapo. Usiendelee, kwa mzima, shapona sasa. Niko mzima kabisa, alipona. Basi wenyewe wanaume wasomeeni, watapona tu wanawake. Allah. Akamwambia hii ni karatasi, omba unalolitaka. Basi yule mwanamume akachukua ile majani matatu akaweka kwenye kabati. Akamwambia mke wangu, dua imekuwa kabuli, kwa hivyo unachotaka tutaomba, tukitia jani moja tu na sisi tuna matatu. Tuna nafasi tatu hapo tunaweza kuomba. Mume mwenyewe akatoka nje mwanzo, wajua tena kaenda vijiweni pale, pate kahawa, pate gumzo kidogo, kisha fikiria ataomba nini. Alipotoka yule mama, yule mwanamke akamwambia watoto wake, leteni kitezo. Ha, salama. Leteni kitezo. Kaleta kitezo, watoto wajui. Wakachukua kitezo akamwekea. Mama yule mwanamke akaenda akachukua kwenye kabati jani moja wala. Akaja hapa kwenye kitezo. Akamwambia, ya Rabbi, nakuomba kuanzia leo mimi niwe mke wa mfalme, nisiwe mke wa huyu mume wangu, simtaki tena. Na wewe sio kuomba hilo tu hapo.
Mume wangu aniache nipate mwingine. Sema nimehitimishe mume wangu, nipate radhi za mume wangu. Aliposema hivyo akatia ile jani, moshi akitoka nje, kwa bahati nzuri akapambana na mmoja katika maskari, na mfalme azunguka, alipomwona yule askari akampenda, akamwambia mfalme, mwanamke mzuri huyo. Ule mwanamke akaenda kazi, akajifisaka, akavunja ndoa yake, akaenda, dua ikawa kabuli, akawa ni mke wa mfalme. Baba akirudi nyumbani auliza, mama uko wapi? Mke uko wapi? Wale watoto ambia hatujui. Ametoka. Amfanya nini? Akamwambia amefungua kabati, ametoa jani moja, akaleta kitezo, akaomba awe mke wa mfalme, sasa tujui wapi. Baba sasa nimjulie. Kamjulia kuuliza, akamwambia kweli mfalme amefanya harusi leo. Bibi harusi nani? Kumbe ni mke wake ndio bibi harusi. Sema la haula. Makajua watu wengine wakikuona wewe mume ushafukarika, ushakuwa maskini, ushakuwa mgonjwa, anakukimbia, anaja nawe tena. Yeye anataka senti na hela. Akawa mke wa mfalme. Ule baba akasema la haula la quwwata illa billah, ngoja atanitambua, nitajua la kufanya. Karudi nyumbani, leteni kitezo. Jani moja lishakwenda, bado mawili. Lishakwenda kwa mfalme jani moja. Leteni kitezo. Kaleta kitezo pale. Yule baba akachukua jani moja, akasema ya Rab, nakuomba huyu mke wangu amenikimbia, basi na yeye mjalie huko alipokuweko abadilike awe kama mbwa, sura za mbwa huko, awe mbwa, sura za mbwa. Unajua mtu anaweza kubadilika. Basi akatia pale, mfalme mwenyewe amepata bibi harusi, anamshika tena jua, ukipata gari pia anakuwa vipi? Anamshika huko, anamshika huko. Mmoja kumwangalia ana sura kama za mbwa, mwanga huyo, mchawi huyo. Mimi sikuoa mwanamke, mimi mchawi, mwanga, jini huyo. Mtorosheni. Akatolewa yule mwanamke, akafukuzwa bwana. Kifukuzwa shabadisha kwa mbwa, umekuwa utaulimi tu. Huyo akawa na akili ya kurudi nyumbani. Kama alikuwa na akili angekuwa msituni tu. Akifika nyumbani akautoa ulimi, sura za mbwa, si binadamu tena, shabadilika. Baba akaita tu akamwambia, muona mama anataka kunikimbia, amerudi hapa hapa. Jani la ngapi hilo? Limebakia ngapi? Haya. Baba lete ile jani moja. Akachukua kitezo akaweka pale, akamwambia ya Rabbi, nakuomba turudishe vile vile maskini na vile vile samaki wawili wetu tutosha, hatutaki tena samaki wengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.